Wewe ni mwema. Baba, nimetambua wewe ni mwema. Yesu, nimetambua wewe ni mwema. Baba, nimetambua wewe ni mwema. Yesu, nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua wewe ni mwema. Nimetambua unanijali. Baba, nimetambua wewe ni mwema. Yesu ni mwema. Wewe Tumesimama. Bro Vincent, njoo ukaweze kuombea mhubiri wa siku ya leo.
Tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa wakati huu Mfalme, tunainua jina lako na kulitukuza Jehova. Ona Baba, tumekuwa kwa worship, tumekuimbia, tumekusifu Mfalme. Tunaona uwepo wako kuendelea nasi Jehova. Tunaitisha nguvu zako na neema yako Mfalme ikashuke pamoja nasi Jehova. Katika huu mkutano Mfalme, sisi ni vijana e Mungu, tunakuhitaji katika maisha yetu, tunakualika katika njia zetu, katika kazi zetu Mfalme. Tunaomba tu uwepo wako Jehova uendelee kukaa pamoja nasi Mfalme, usituache kamwe Baba, ili tukaangamia Mfalme. Katika ujana wetu Mfalme, tunaomba neema yako Mfalme, tunaomba nguvu zako Jehova zikaweze kukaa pamoja nasi.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Mungu na majeshi Baba, tunakualika Jehova, Roho wako Mtakatifu ashuke mahali hapa Mfalme. Shuka Jehova Shalom, ukatunenee Baba, ukatakaze Jehova, ukatuinue Mfalme.
Shuka. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Tunaomba kibali kutoka kwako Jehova.
Ndio Yesu.
Ona Baba, ni wakati mtumishi wako anaenda kusimama kwa sababu ya kunena nasi Mfalme, kupitia neno lako takatifu Jehova.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Ninamuweka mikononi mwako Jehova. Yesu, mfunike Baba, mfinyange na mikono yako Mfalme, maana ndio mfinyanzi Mfalme.
Ndio Yesu. Funike. Ndio Yesu.
Yeye ni udongo tu Jehova, yeye ni chombo tu Baba, mtumie Jehova nisi jinsi upendavyo Yesu.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Tunaomba Jehova neema yako na nguvu zako Mfalme juu ya maisha yake Jehova, aendapo kutufundisha Baba, wacha tukasikize Baba na tukaweze kutuelewa Mfalme, ikatusaidie wakati tunaendelea Baba. Naomba haya machache kwa jina la Yesu Kristo na kuamini.
Amen. Karibu mhubiri wetu wa siku ya leo. Karibu sana.
Ametenda maajabu na siwezi kueleza.
Siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu.
Ametenda maajabu na siwezi kueleza.
Siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika jioni ya leo ni jioni njema ambayo tunamshukuru Mungu kwa makuu ambayo ameweza kututendea. Amekuwa Mungu mwaminifu kwa maisha yetu, na hata sisi ambao tumefika hapa, la muhimu ni kwamba tutambue ya kwamba uwepo wa Mungu maishani mwetu unazidi kuwa mzuri na unazidi kututendea mambo ya ajabu. Nitakupa tu himizo kabla niingie kwa funzo la siku ya leo, ya kwamba kila wakati unapokuja kanisani, kuja kanisani ukitarajia kupokea. When you come to church, come expecting to receive. Kwa sababu kukosa kitu cha kutarajia kumewarudisha watu wengi sana nyuma katika mambo ya imani, haswa vijana sisi. Kukuja mahali bila kujua unaenda kupokea nini limekuwa ni jambo ambalo limerudisha wengi wetu nyuma. Kwa hivyo, like the man at Gate Beautiful katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 2. Maybe nitasoma hiyo kwa kizungu haraka so that tuende na wakati. A certain man lame from his mother's womb was carried, whom they laid daily at the gate of the temple which is called Beautiful, to ask alms of them that entered into the temple. Who seeing Peter and John about to go into the temple, asked an alms. And Peter, fastening his eyes upon him with joy, said, "Look on us." And he gave heed unto them, expecting to receive something of them. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu ni mfano wako, ni mtu ambaye alizaliwa kutoka kuzaliwa kwake, ni mtu ambaye alizaliwa kama hana Uwezo fulani. Kwa mfano wewe utasema kwamba mimi sijasoma, mimi pengine sina elimu ya kutosha, mimi pengine wazazi wangu waliniacha nikiwa mdogo. Lakini kuna mahali unakuja, Biblia imeita hapo mahali get beautiful. That is the church. Mahali ambapo upo kwa uwepo wa Mungu. Na uwepo wa Mungu, ukiwa katika uwepo wa Mungu lazima uwe unatarajia kupokea. Because wakati unakuja hapa bila kutarajia chochote, utakata tamaa na utakata tumaini, kwa sababu kuna wakati utafika uchoke. Lakini wakati unajua kwamba ninaenda mahali ili kupokea. Look at this man. Kuna watu walikuwa wanambeba from his childhood wakimpeleka pale langoni. Why were they taking him there? Because they were expecting something. So as you come here daily, wakati unapokuja hapa asubuhi, unaondoka jioni, unakuja Wednesday, unakuja Friday, unakuja wakati wowote wanaitisha mkutano, unakuja kesha, let me tell you, haupotezi muda. Kile ambacho ufanye ni utarajie kupokea. Because when you open your arms to receive something, basi utakuwa tayari, uko tayari kupokea. Kwa hivyo wakati tunakuja hapa, tukuje na sababu, na sababu yetu iwe kupokea, kwa sababu Mungu wetu sio Mungu ambaye ametaka sisi tubaki katika hali ambayo ni ya jana. Lazima tukuwe tofauti na watu ambao hawaendi kanisani. Lazima tuwe tofauti na watu wengine, kwa sababu unaenda mahali ambapo Biblia imeita get beautiful. Haijaita mahali pale get beautiful kwa sababu tu ya kujina ama nini. Inamaanisha ni mahali ambapo kuna tumaini, mahali pazuri, mahali ambapo unatarajia kubadilisha. Kwa hivyo kila mmoja atarajia kupokea. Siku ya leo kuna jambo ambalo Mungu ameelekeza kwamba tuweze kupokea, na kwa hakika tutaweza kupokea. Leo hii tutazungumzia jambo ambalo nimelipatia kichwa kuzidisha. Kuzidisha in English wanaita increase. Kwa kizungu nimeita the keys that control the law of increase. Vifunguo ambavyo vinaelekeza katika kuongezewa. Everyone needs increase. Last Sunday mchungaji wetu alizungumzia jambo la faida, kupata faida katika kila kitu ambacho unafanya. You need profit in your business, unahitaji faida kwa watoto wako, unahitaji faida kwa mambo yote ambayo unafanya. There is no one that doesn't want increase. Everyone wants increase. Increase in your knowledge, increase in your faith, increase in your greatness, increase in everything that you do. Kila mmoja wetu anahitaji kuongezewa. Hailinganishi uko wapi, hailinganishi umefanya nini. Hata kuwe mwizi kule nje, anatamani kuongezewa. Tunasikia vijana wanasema natamani kuomoka. Kuomoka ina maana ya kwamba utoke mahali ambapo upo leo na usonge kiwango kingine. Mwimbaji akasema ya kwamba naenda viwango vingine, viwango vya juu. Mungu anaenda kunizidishia, anaenda kuniongezea. So wakati mchungaji aliongelea hilo jambo la faida, nilichukua jukumu nikaona ya kwamba faida ni jambo ambalo ni topic ambayo ni mzuri, kwa sababu kila mmoja anahitaji kuongezewa. Wewe ukiwemo, mimi nikiwemo, yule mwenzako akiwemo, kila mmoja katika kiwango chake anahitaji faida, anahitaji ongezeko na anahitaji kuzidishiwa. So it is important for everyone that ujue ya kwamba ili kuongezewa kuna mambo ambayo lazima uzingatie. Foundation verse tutasoma Book of Psalms chapter 71 verse 21.
Nitasoma katika kitabu cha Zaburi 71 mstari wa 21, inasema, utaongeza heshima yangu na kunifariji tena.
Mzungu atasema ya kwamba thou will increase my greatness and comfort me on every side. Ni nani anaongeza? Ni Mungu ndiye anatuongezea katika viwango vyetu. Mungu ana nia kutuongezea. Tunahitaji kuongezewa katika taaluma mbalimbali. Yule ambaye ni mwanafunzi anahitaji aongezewe katika akili zake. Yule ambaye ni mkulima anahitaji aongezewe. Yule ambaye ni mwalimu anahitaji aongezewe. Mchungaji anahitaji kanisa lake liongezeke. Yeyote yule, mzazi anahitaji watoto wake wasonge viwango, apate pesa za kuwasomesha na mambo kama haya. Second verse, tutasoma kitabu cha Psalm 115:14.
Nitasoma katika kitabu cha Zaburi Hadi wa 15 unasema, Bwana na awawezeshe kuongezeka ninyi na watoto wenyu. Mstari wa 15, mbarikiwe na Bwana muumba wa mbingu na dunia.
Amen. Bwana afanye nini? Aweze kuwaongezea.
Amen.
May the Lord increase you in everything you do.
Amen.
Prophesy for yourself.
Amen.
Sema, may the Lord increase me.
May the Lord increase me.
May the Lord increase you in everything that you do.
May the Lord increase me in everything that I do.
Mungu akuongezee. Uwe mwanafunzi, Mungu akuongezee katika mambo yako yote. Mungu akuongezee kwa biashara, kwa kazi ambayo unafanya, mshahara na mambo yote ya hapa duniani. Tunahitaji kuongezewa. So kuna verse ambayo kwa sababu ya muda we will not read it, but I'll give you the book of Genesis chapter 30 from verse 29 to 43. It's a long verse. It's talking about Jacob and Laban. Hapa mtumishi wa Mungu Yakobo alikuwa anatumika kwa mjomba wake Laban. And when you read the scripture utapata mambo mengi ambayo yanaweza kufunza kuhusu kuongezewa. Utapata ya kwamba ili uongezewe unahitaji kuwe mtiifu, ili uongezewe lazima ukuwe mnyenyekevu, ili uongezewe tena lazima ukuwe na akili za wewe kujiongezea. Utapata ya kwamba pale kwa kitabu mifugo ya Yakobo ilikuja ikakuwa mingi hata kuliko ya Labani mwenyewe. Alikuja akafaidika zaidi kwa sababu alielewa ya kwamba anatumikia Mungu wa kuongeza, Mungu wa kuzidisha. Unamtumikia Mungu ambaye anatuzidishia. So mtumishi wa Mungu Jacob alijua siri hii na akaitumia wakati alikuwa kwa Labani. Ndio maana yake wakati alikuja kurudi kwao alikuwa ameshaongezewa katika viwango vyote. Biblia imesema that will increase my greatness. So his greatness was increased to a certain level that could not be compared to any other person. But just because he was serving and he was humble, he was listening and he became clever and understanding the mysteries of the kingdom.
Amen.
So we are establishing the fact that Mungu ni Mungu wa kuzidisha.
Amen.
Si hapo tumeelewana? Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu wa kuzidisha. We will prove that from the book of 1 Corinthians 3:6.
Amen.
Tusikie mtumishi wa Mungu Paulo anasemaje?
Nitasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa 3:6 inasema hivi: mimi nilipanda mbegu, Apolo akaitia maji, lakini Mungu ndiye aliyeikuza.
Yes. Mimi nilienda kanisani na mke wangu akaomba, mimi nilisoma na kuandika, lakini nani aliongeza? Mungu. It is God that will increase you. You cannot do it by yourself. What you just have to do, wewe fanya yale ambayo ni majukumu yako. Yale ambayo unaambiwa kufanya, yafanye, na Mungu naye atakuongezea. Apolo alikuwa na majukumu yake. Paulo alikuwa na majukumu yake kwa watumishi, kwa watu ambao walikuwa wanatumikia kwa kanisa. Lakini Mungu ndio alikuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba wale ambao wanatumikiwa wanapata kuongezewa.
Amen.
So as an individual, you are just supposed to do your part. Go to church, pray, fast, do everything that is required. Tumika kanisani, heshimu mtumishi wa Mungu, sikiliza maneno ambayo wanazungumza, sikiliza mafunzo, sikiliza injili, tii, uombewe. Na Mungu atafanya nini? Mungu atakuongezea.
Amen.
Another verse we read from the book of Genesis chapter number 1 verse 28.
Tasoma katika kitabu cha Mwanzo 1:28 inasema, Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze tena dunia na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kiendacho juu ya ardhi.
So we are just establishing the fact that God is God of increase. Mungu ndio Mungu wa kuzidisha. That verse is saying that Mungu anatuambia kwamba zaeni na muongezeke. Zaeni katika injili, zaeni katika masomo, zaeni watoto, zaeni watu wa faida, muweze kuongezeka. The Lord is Lord of increase.
So I look at the other topic, tunaangalia kwamba things that can increase in your life. Kuna mambo ambayo ni ya msingi ambayo yanaweza ongezeka katika maisha yako. As an individual, kama muumini, kama mtu ambaye anaenda kanisani na unamjua Mungu, kuna mambo ya msingi ambayo ili ujue unapiga hatua na mambo yanaongezeka katika maisha yako, mambo ambayo ni ya faida. Kuna mambo ya msingi. Jambo la kwanza ni imani, faith. The apostle here, the apostles makes a request for their faith to increase. Read the book of Luke chapter 17, verse 5. Luke 17, verse 5. So, jambo la kwanza ambalo wewe unahitaji kuongezeka ni imani yako. Because wakati unakuja hapa kanisani kila siku, ukiamka mapema, wakisema tufunge tunafunga, wakisema tukuje tukeshe tunakesha, tunatarajia na mtumishi wa Mungu ambaye anakutumikia, anakuhudumia, anatarajia kwamba jambo la kwanza ambalo utaongezeka ni imani yako. Your faith must increase as a believer. You are moving from one step to another. Word upon word, precept upon precept. Unafunzwa kukesha, unafunzwa kuomba, unafunzwa kuimba, unafunzwa mambo mengi. Jambo la msingi kwako ambalo litakalo kuwa unaongezeka ni imani. Are we there?
Yeah. Nitasoma kitabu cha Luka mstari wa 17:5 inasema hivi: Mitume wake wakamwambia Bwana, tuongeze imani.
Wakamwambia Bwana wao Yesu Kristo kwamba tuongeze imani. Increase our faith. Is somebody getting this?
Yes.
Your faith needs to increase because every day you come here, unakuja kusoma, unakuja kuomba, unakuja kufunga, unakuja hivi na hivi. You are not just coming here casually. Ukuji tu hapa kupiga story na kufanya mambo kama yale yale. Imani yako lazima na lazima ipate kuongezeka. Jambo la pili ambalo linaongezeka ni wanasema greatness. Read the book. It is still in the same verse that we read before, Psalm 71:21. So your greatness must increase as you grow, as you learn, as you go through every step. Wakati unapiga hatua katika imani, unafunzwa, unaendelea kusonga mbele, lazima ukue. Ukue kiroho, ukue kimwili, ukue kiakili. Wakati uko mbele za watu unaonekana kwamba huyu mtu amekuwa. Mali zako zitaongezeka, watoto wako wataongezeka, familia itabadilika. Kama ulevi ulikuwa nyumbani, itaanza kubadilika. Kama ulikuwa mtu unafanya uasherati, utapata umeanza kubadilika. The more you come to church, the more you read the word of God, the more you pray,
Amen.
your faith increases and your greatness increases. So
Zaburi 71 mstari wa 21 unasema, utaongeza heshima yangu na kunifariji tena.
utaongeza heshima yako. So heshima yako lazima iongezeke. Kama huku umeoa, utaoa. Ukioa heshima yako inaongezeka.
Amen.
Kama hukuwa na mali utapata.
Amen.
Ukipata heshima yako inaongezeka.
Amen.
Kama huku unajua kuimba, utaimba, imani yako inaongezeka.
Amen.
Kama huku unajua kukaa na wenzako, utaanza kukaa na wenzako vizuri, heshima yako itaongezeka.
Amen.
Kama mavazi yako ilikuwa yapendezi, utabadilisha mavazi wakati unakuja kanisani. Ukitembea kule nje unaheshimika, watu wanasema yes brother Brani, unaheshimika. Haukui tu ukipita mahali wanasema aha, kijana mwenye anavutanga bangi kwa huyu mzee. Hiyo ni heshima kweli? But when you come here kila siku na kusikiliza neno la Mungu, unaongezewa heshima yako. Jambo la mwisho, knowledge, your knowledge. The book of Colossians chapter number 1 verse 9 to 10. Paul is speaking. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaongelesha kanisa la Wakolosai. Akamwambia kwamba mtaongezeka katika uelewa wenu wa mambo, knowledge, understanding. Wakati unapokuja kanisani unaongezewa hatua kwa hatua. Your knowledge increases, your understanding. Wakati watu wanazungumza unakuwa mtu wa kuelewa, kwa sababu umeanza kupata hekima na maarifa.
Amen.
Unajua jinsi ya kung'ang'ana na mambo ya dunia because you are increasing.
Amen.
You couldn't make decisions before, but because you are coming here every day listening to the word of God, wanakuombea. Mtumishi wa Mungu anakesha kila wakati akiomba ya kwamba watu wangu waongezeke. Unapata ya kwamba utaongezeka, utajua kufanya biashara.
Amen.
Biashara yako utafanya biashara ya kupata hasara.
Amen.
Ukifanya kazi utaongezewa kiwango, kwa sababu elimu yako ya kuelewa inazidi kuongezeka.
Amen. Amen.
Soma.
Nitasoma Wakolosai 1:9-10, inasema hivi: kwa sababu hii tangu ile siku tuliposikia habari zenyu hatujakoma kuomba kwa ajili yenu na kumsihi Mungu awajaze ninyi maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote ya kiroho na ufahamu. 10. Nasi tutaomba haya ili tupate kuishi maisha yanayostahili mbele za Bwana na mpate kupendeza kwa kila namna.
Amen.
Amen.
Hapa mtumishi wa Mungu Paulo anaambia kanisa la Kolosai, sisi hatutakoma hata kama mtakuwa vichwa ngumu. Bishop wetu Pastor Bishop Ochieng hata kuomba kuwaombea. Anasema kwamba nitazidi kuwaombea ya kwamba mpate hekima, muweze kujazwa na hekima ili muishi maisha ambayo ni mazuri. Bila hekima, mtu ambaye hana hekima afanye maamuzi ya sahihi. Mwanaume ambaye hana hekima nyumbani kwake, utapata mambo yamesambaratika. Mwanamke, Mswahili akasema ya kwamba mwanamke mjinga anavunja nyumba yake kwa mikono yake, kwa vile Biblia inasema.
Amen.
Utavunja nyumba kwa sababu umekosa hekima. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo anaambia kanisa la Kolosai ya kwamba sisi kama viongozi ambao tumewekwa mkono na Mungu hatutachoka kuliombea kanisa, ya kwamba kanisa lipate hekima, kuongezeka katika hekima na maarifa, katika uelewa wa mambo, katika kufanya maamuzi ya kusimamisha kanisa, ya kusimamisha biashara, ya kusimamisha familia, ya kusomesha watoto. Hata kama huna hekima, wakati mwingine utapata kwamba huoni maana ya kupelekwa shuleni.
Amen.
Kuna watoto wameangamia na kushindwa kwenda shuleni kwa sababu wazazi wao hawajui umuhimu wa elimu. Wengine wamekosa kwenda kanisani kwa sababu wazazi hawaelewi umuhimu wa kwenda kanisani. Kwa hivyo leo tunaomba ya kwamba Mungu atupe hekima. Hekima hii ya kwamba tufanye maamuzi ambayo ni ya busara, tufanye maamuzi ambayo ni ya hekima, tufanye maamuzi kama vijana tukiwa tunaonyesha tumeongezewa.
Amen. Amen. Amen.
Tusifanye mambo kama watu ambao hawana hekima, tusifanye mambo kama watu ambao hawana maarifa. Tukuwa watu ambao tunafuata maagizo na maagizo ambayo ni ya kweli na ni mazuri mbele za Mwenyezi Mungu.
Amen.
So we have established the fact that number one, ya kwamba Mungu ni Mungu wa kuzidisha.
Amen.
Kingine tumesoma mambo ambayo yanaongezeka katika maisha yako. Ni mengi, utapata kwamba mali, wealth. Wealth is also your part of increase. Lazima uongezewe. You will read that from the book. Utasoma mwenyewe, utasoma kitabu cha Genesis chapter 26 verse 13. Ukitaka vizuri unasoma version ya NIV ama KJV utaelewa vizuri. Increase in wealth. Hujaumbwa ukuwe maskini. I think you should just read that. Read the book of Genesis 26:13. Wealth is part of your increase. You are not here to be poor. Kila mtu anataka akuwe aishi maisha ambayo ni ya kuongezewa mali, kama vile tumemzungumzia mtumishi wa Mungu Yakobo, aliongezewa mali. Hata wewe, it is also your possession. Let me tell you one thing. Wakati unakuja kanisani, hatufai tukuja kanisani kama mashabiki. Like mimi shabiki wa Manchester, vile nashabikia Man U, ikishinda kikombe mimi nimeshinda kwangu. Wale wanashangilia tuko wanapata pesa na mimi nabaki tu na kwa furaha, timu yangu imeshinda, nakuwa na nguvu mbele ya Vini. Mwambie bwana tuliwin. But mimi mwenyewe sijawin chochote. Let's just not be spectators. Tusikuwe tu mashabiki wa Mungu.
Amen.
Let us not be spectators of the word of God. Tusikuwe tu watu wa kushangilia. Mtumishi akihubiri tunashangilia, then we go home, hatujaongezewa chochote, tumeenda tuna faida. Biblia inasema sisi ni warithi wa ufalme.
Amen.
We must inherit the things that are in the kingdom. Faida za ufalme wa Mungu ni zetu, na faida hizi kwa mfano ni mali. Soma. Soma.
Nitasoma Mwanzo 3 inasema Isaki akawa tajiri, mali zake zikaendelea kuongezeka mpaka akawa tajiri sana.
Unasikia? Isaka. Isaac increased in wealth. Na hata wewe ni mtoto wa Abraham. Are we not the sons of Abraham?
Yeah.
Abraham is our father. What Isaac gets, we must also get.
Amen.
Isaac increased in wealth, we must also increase in wealth.
Amen.
Increase in possession, lazima pia sisi tuongezeke katika umiliki wetu. Lazima tumiliki, hatutakuwa tu mashabiki wa kushangilia wengine wakishinda.
Amen.
Pia sisi tutashinda.
Amen.
It is evident that we are winning in the church.
Amen.
Wakati unaona ushuhuda hapa, kama vile tumeona watu wanarudisha shukrani kanisani, inamaanisha kwamba kanisani mwetu kuna ongezeko, watu wanaongezewa mali mpaka wanakuja kushukuru. Wanaweza shukuru mahali ambapo hujapata. Umeenda mahali kuomba unga, wakuambia tu, na utasema asante?
Hapana.
Hautasema, lakini umeenda wakakupea, si utashukuru? Kwa hivyo ukiona shukrani na ushuhuda kanisani kwetu, ina maana ya kwamba katika kanisa yetu wakati tunaomba, imani yetu inatusaidia kuongezewa.
Amen.
Tunaongezewa mali vile Biblia imesema kwamba Isaac increased in wealth. Claim that I am also the son of Abraham, I must increase in wealth. Sema hivyo.
I'm also the son of Abraham. I must increase in wealth.
You are the son of Abraham together with Isaac.
Amen.
Isaac increased in wealth, we must also increase in wealth.
Amen.
So there is a principle here ambayo ni muhimu. Inasema kwamba almost everything that God gives you comes in a seed form. Kila kitu ambacho Mungu anakupatia kinakuja kama mbegu. You must realize that. Almost everything, I will not say everything, but almost everything God gives you inakuja kama mbegu. Lazima ujue hilo. For example, when you get money, let's say 1,000 shillings. Lazima ujue kwamba katika hiyo 1,000 shillings kuna mbegu na kuna mkate. Mkate wetu wa leo vile tunaomba katika daily prayer ya kwamba Mungu atupatie mkate wa kila siku. When you receive that, there is also a portion for tomorrow. You must understand that. And for you to be able to eat tomorrow, lazima ujue hivyo ya kwamba mkate wa leo uko pia katika huo mkate, ujue ya kwamba kuna mbegu ambayo inafaa upande ili ya kwamba kesho uweze kufaidi na open the book of First Kings, uweze kufaidi na uweze kuongezewa zaidi. So from there tutakuwa tunazungumzia the keys now that controls the law of increase. I have 7, but I'll look at at least 2 or 3 because of time. Open the book of Second Kings chapter 4. You will read from verse 1. So kifunguu, mambo ama sheria ambazo zinaelekeza mtu kuzidishiwa. Ya kwanza mzungu ataita recognition. Kwa Kiswahili tutasema kwamba kutambua. The law of recognition ama sheria ya kutambua. Lazima utambue ya kwamba kila kitu ambacho Mungu anakupea kinakuja kama mbegu. Second Kings chapter number 4 from verse 1 to 7. Hapa tunapata mwanamke mmoja, one of the wives of the prophets. His husband has died a long time ago, and then alikuwa amebakisha watoto wawili vijana. And these two sons walikuwa na bwanake alikuwa anadaiwa deni. So yule mdeni alikuwa anahitaji hawa vijana wawili waende wakuwe watumwa kwake ili waweze kulipa deni la baba yao. So huyu mwanamke alikuwa anapelekwa mbio, we need your sons watumike ili kulipa deni ambalo baba yao aliacha. So in this situation, this woman needed a solution. Read.
Okay, nitasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4:1-7 inasema, mke mmoja na wana wa nabii wakamlilia Elisha Akamwambia, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua alikuwa anamcha Bwana, lakini sasa anayemdai anakuja kuchukua wanangu wawili kama watumwa wake. 2. Elisha akajibu, nitawezaje kusaidia? Niambie, una nini ndani ya nyumba yako?
Niambie una nini ndani ya nyumba yako? So Branika amekuja, mimi niko na matanga, mtoto wangu amekufa, wamekuja na chairman, wamekuja na Jobu kwa nyumba yangu. Wanataka kunisaidia kwa msiba wa mtoto wangu. Si nimefiwa? Wanafaa kunihurumia, si ndio? Kusema ulinzi wetu huyu inafaa tumsaidie. Lakini unaona mtumishi wa Mungu Elisha anauliza huyo mwanamke, una nini? Do you have anything? So that we can start from there. Una chochote ili tuanze kukusaidia? Do you have anything that can help you uanze kusaidiwa kwa njia yoyote? Rosia ameitisha usaidizi wa school fees. Lakini wanamwambia kwamba uko na school fees, unaweza pata pesa ya admission. Endelea kusoma. What do you have in the house?
Akasema, mtumishi wako hana kitu chochote kabisa isipokuwa mafuta madogo. 3. Elisha akasema, zunguka kwa majirani zako wote ukaombe vyombo vitupu, usiombe vichache. 4. Kisha akaingia ndani na kujifungia mlango, wewe na wanao. Mimina mafuta kwenye vyombo vyote, na kila kimoja kinapojaa ukiweke kando. 5. Mjane yule akaondoka na kujifungia ndani, yeye na wanawe. Wao wakamletea vyombo, naye akaendelea kuvimimina mafuta. Vyombo vyote vikajaa. Akawaambia mwanawe, niletee chombo kingine. Lakini mwanawe akajibu, hakuna chombo kingine kilichobaki. Basi mafuta yakakoma kutiririka. 7. Yule mwanamke akaenda akamwambia yule mtu wa Mungu. Naye mtu wa Mungu akasema, nenda ukayanyunyuze mafuta hayo ulipe deni yako. Wewe na wanao mnaweza kuishi kwa kile kinachosalia.
Hallelujah. So the Bible inatueleza ya kwamba huyu mwanamke aliambia mtumishi wa Mungu Elisha ya kwamba sina chochote, lakini niko na mafuta kidogo ambayo nimeweka. Sisi kama vijana, ili linatufundisha jambo muhimu sana ya kwamba wakati unapata shilingi 500, at least save something, 100 bob, 50 bob, that is for tomorrow. Because tomorrow hautakuwa unapata hiyo pesa kila siku. Kama unataka kuongezewa, lazima ujue ya kwamba at least you must keep something for yourself. Don't eat the bread of tomorrow today. Keep it as a seed. Ndio izae kesho. When you need harvest, you must plant seed.
Amen.
You can't ask for harvest when you have not planted. Utachelewa kwa sababu utaona ya kwamba chairman amevuna kwake mahindi na pia unatamani kuwa unavuna. Lakini wakati wa pale nyuma niliona mamangu alikuwa na mahindi hii ya ndio wanaita papara hii ama nini? Hii mahindi ya kienyeji. Walikuwa wanavuna lakini anachagua zile mzuri. Anaweka kwamba hizi tutapanda msimu ujao. Kwa nini hapo anaweka tukule tu ugali alafu msimu ujao ukifika tujipange? Because alikuwa anaelewa. She understood this mystery ya kwamba for you to survive tomorrow you must save the bread that you have eaten today. Lazima uweke ili ya kwamba kesho upate mahali pa kuanzia.
Amen.
Just imagine the woman didn't have the oil. What would have happened to her? So anaenda ndani, mtumishi wa Mungu amemwambia sanya mikebe yote, mitungi 20 liter, liter, chochote ndoo, kila ambacho unaweza pata. Anza kumimina mafuta. Alimimina mitungi zote zikajaa, wakakosa kwa kumimina zingine. Mtumishi wa Mungu akamwambia uza upate fedha, ulipe wanakudai, alafu ile ambayo imebaki, anza maisha, mnaweza fungua biashara na watoto wako. Hallelujah.
Amen.
So the key number one, ndio nimesema recognition. You must recognize that when you get Today, there is a seed that you have to keep for tomorrow, for you to increase tomorrow.
Amen. Amen.
So the key number two, very fast. The key number two, I look at the law of use. Sheria ya kutumia. That is the key number two that controls the law of increase. Kifungu ambacho kinaelekeza katika kuongezewa ama kuzidishiwa. Number two ni sheria ya kutumia. Read the book, open the book of Matthew chapter number 25. You read from verse 14. So, as I've said here, there is a relationship between dormancy and death. Kuna uhusiano kati ya kitu ambacho hakitumiki na kifo. Tuchukulie kwa mfano mtu ambaye amekuwa hospitalini, alikuwa ameparalyze sehemu moja. Mguu ulikuwa unatumika, lakini huu ulikuwa umekataa. Huu mkono ulikuwa umekataa, lakini huu ulikuwa unafanya kazi. Sasa amewekwa hospitalini, amekuwa amelazwa kwa muda wa miaka 2. Sasa tuseme kwamba madaktari wamesema mguu na mkono uko vizuri, unaweza ukaamuka ukatembea. Uko sure kwamba huu mguu mwingine ambao ulikuwa sasa utatembea tu vizuri mara moja? Pia utakuwa umekufa ganzi, kwa sababu umelala, hautumiki. You are given a talent by God. Mungu amekupa talanta ya kwamba wewe ni mwimbaji na ukaenda ukalala. Wakati fulani kwa naimba hapa, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wewe umekaa tu hapo, haushtuki, unaamka unaenda nyumbani. Umejua kwamba Mungu alinipea hii talanta, but you don't want to use it. Mungu amekupatia kazi, amekupatia talanta ya upishi. Wewe ni mpishi mzuri. Ukipika mchuzi watu wanasema, "Eh, ni nani amepika hii chakula?" But you don't want to do that. You don't want to practice. Wewe hutaki kupika. Unakaa tu. Na siku hizi hakuna kazi, Ruto amefunga uchumi. Pika hata nyumbani. Enda fanya kazi ya volunteer. Mungu umeenda shuleni, umejifunza nursing. Umeenda nyumbani umekaa, hauna kazi miaka 2. Haujaitwa kwa kliniki. Go do a volunteer work. Go to the nearest health center. Tumika hapo. You are using your talent. I've told you that there is a relationship between dormancy and death. Kuna uhusiano kati ya kitu ambacho hakitumiki na kifo. Kitu ambacho hakitumiki kinakuwa kitu ambacho kimekufa.
Amen.
Something that is not deployed for use, it is something like something that has died.
Amen.
When you don't use your talent, your talent dies. Na inapewa mtu mwingine. Hiyo ndio sheria. Wakati wewe umepewa kipaji cha kuhubiri na wewe huna haja ya kujaribu, unasema tu nitapata kanisa yangu, nitatwanga injili, utapata wapi? Try hubiri, ikuwe Facebook, TikTok, wapi, jaribu hubiri injili, watu watasikia, na hata wasiposikia, Mungu atasikia na atajua kwamba my talent is being used. Siku deploy kwa huyu mtu talanta yangu na ikakaa inatumika. So there is a relationship between dormancy and death, but also you must deploy all that God has given you to use. Kitu chochote ambacho Mungu amekupea lazima ukiwache kitumike. Umepewa talanta ya kuwa caregiver, tumika. Umepewa talanta yeyote ile, wewe unaweza advise watu, advise. Wewe umepewa talanta ya kupiga keyboard kama ndugu zetu hapo, piga keyboard. Usingoje mahali pa kulipwa. Ati mimi bana, tangu niguze hiyo keyboard lazima wanidunge tu 2,000 ndio niguze hiyo keyboard. So hakuna mwenye atakulipa. Ukienda kanisani watasema tu wewe kama hutaki, kuna wenye watapiga, na unakaa ukingoja 2,000, na hicho kipaji kinachukuliwa kinapewa mtu mwingine. Wewe unaweza kutumika kama mwandishi, secretary kwa chama, kanisani, wapi, uko na knowledge vizuri, lakini wakisema tunahitaji mtu mwenye anaweza kuandikia kwa majina chini, umenyamaza, huna haja. Ni kipaji kitapewa mtu mwingine. So very fast, some
Nitasoma kitabu cha Mathayo 25
14.
kuanzia 14. Inasema tena, ufalme wa mbinguni ni kama mtu aliyetaka kusafiri, naye akawaita watumishi wake na kuweka mali yake kwenye ulinzi wao.
So here kuna mtu tajiri Alikuwa na watumishi shambani, pengine tuseme shambani ama kampuni, alitaka kusafiri. Akasema wewe utapewa hizi, ulinde, wewe utapewa hii, wewe utapewa hii. Sasa kila mtu amepewa talanta yake. Wacha tuone walipewa namna gani.
15. Mmoja akampa talanta 5, mwingine akampa talanta 2 na mwingine akampa talanta moja. Kila mmoja akapewa kwa kadri ya uwezo wake, kisha yeye akasafiri. Yule aliyepewa talanta 5 akaenda mara moja akafanya nazo biashara, akapata talanta nyingine 5 zaidi. Yule aliyepewa talanta 2 akafanya vivyo hivyo, akapata nyingine 2 zaidi. Lakini yule mtumishi aliyekuwa amepokea talanta 1 alikwenda akachimba shimo ardhini na kuificha ile fedha ya bwana wake.
Haleluya. So kuna hao watumishi watatu walipewa talanta. Mtu wa kwanza alipewa talanta 5. Na Biblia imesema kwamba walipewa kadri ya uwezo wao. Inamaanisha kwamba hata hapa kanisani wakati mchungaji anakuambia kwamba wewe Brandi shika tu kamera. Amejua kwamba hiyo kamera ukifanya vizuri unaweza fanya kazi nayo. Amesema kwamba wewe Josephat shikilia tu upande wa mitambo leo. Kwa leo, kwa sasa wewe ng'ang'ana na mitambo, anajua uwezo wako. Akasema kwamba wewe mtu fulani kaa tu pale nyuma, sikiliza neno. Anajua uwezo wako. Sasa wa pili naye akapewa talanta 2, wa mwisho akapewa talanta 1. Wa tano akaenda akatumia talanta yake vizuri. Akaongeza akawa na 10. Wa mbili akaongeza 2 zaidi. Akawa na 4. Sasa kuna rafiki yetu na yeye mmoja ambaye tumekuwa tukifanya kama yeye siku mingi, alipewa talanta 1. Na akasema nano ndambe hano halali bana banambe ngicha ngapi ngapi na mimi napewaje moja? Akasema hapa moja, acha niende nichimbe shimo huku, jamaa ukirudi nitafukua nimrudishie bibi yake.
Amen.
So we are seeing the law of using the process. Others are using their talents and there is others that are not using their talents. They have decided to bury them. I told you there is a relationship between dormancy and death. So when yule ambaye amefanya talanta yake kuwa dormant, akaizika chini ya ardhi, inatumika? Haikuwa inatumika.
Ndio.
So continue.
Basi baada ya muda mrefu yule bwana wa wale watumishi akarudi na kufanya hesabu nao. Yule mtumishi alipokea talanta 5 akaja akamletea nyingine 5 zaidi. Akasema, Bwana, uliweka kwenye uangalizi wangu talanta 5. Tazama nimepata faida ya talanta 5 zaidi.
Hallelujah.
Amen.
Yule wa kwanza akaleta, Bwana ameenda, Mungu amekupea kazi na amekuacha. Sasa wewe ng'ang'ana. Baada ya muda amerudi, amesema nilikupatia talanta ya kuimba. Hebu kuja hapa ujaribu kuimba nisikie. Kaimba vizuri, kaimba vizuri, mtumishi akaona yes, huyu ametumia talanta yake vizuri. Wa pili, endelea kusoma.
Yule mwenye talanta 2 naye akaja akasema, Bwana, uliweka kwenye ulinzi wangu talanta 2. Tazama nimepata talanta 2 zaidi. Bwana akajibu, umefanya vizuri sana, mtumishi mwema na mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nami nitakuweka kuwa mlinzi wa vitu vingi. Njoo ushiriki katika furaha ya Bwana wako.
Sasa huyo wa pili tuseme ni Vini, amepewa talanta ya kupiga keyboard. Sasa Mungu amekuja amemuuliza, Vincent, kwa kanisa ya Faith nilikupatia kazi ya kupiga keyboard. Hebu nione matokeo yako. Vini akapiga, Bwana akamwambia yes, mtumishi mzuri. Unaaminika kwa vitu vidogo, unastahili pia kupata vitu vingi. So you see, wa kwanza pia aliambiwa hivi, mtumishi mzuri, umekuwa mwaminifu kwa mambo madogo, mambo ya dunia. You have been faithful in the very few small things, very small matters. Like kusikia tu na kusikiliza ndio jukumu nilikupea. Umekuwa mwaminifu. Sasa songa hapa mbele ukae na Bwana wako kwa sherehe. Sasa unakaribishwa na kwamba unastahili. Wa pili pia akaambiwa, karibu mtumishi mzuri, umekuwa mwaminifu kwa mambo machache.
Amen.
Steward, your master will reward you for good stewardship.
Amen.
Are we understanding? So, ukitumika vizuri, wewe unastahili sasa kukaa na bwana wako kwa meza. You have qualified, you have graduated to another level.
Amen.
You have increased in knowledge, you have increased in stature, you have increased in greatness, you have increased in your knowledge, everything about you has increased.
Amen. Amen. Amen.
So your master is congratulating you.
Amen.
Good servant, you have been faithful in small things. Come now, kuja sasa ushiriki na bwana wako.
Amen.
Sasa ninaweza nikaongeza, wewe ulikuwa na 10, ninaweza nikakuongeza zingine tena ukatumika.
Amen.
Soma kuhusu rafiki yetu wa mwisho.
Kisha yule mtumishi aliyepokea talanta moja akaja akasema, Bwana, nilijua kwamba wewe ni mtu mgumu anayevuna mahali asipopanda na kunyanyasa mahali usipotawanya mbegu. 5. Kwa hivyo niliogopa nikaenda nikaificha talanta yako ardhini. Tazama, hii hapa ile iliyo mali yako. 26. Bwana wake akajibu, wewe mtumishi mwovu na mvivu, ulijua kwamba ninavuna mahali nisipopanda na kukunyanyasa mahali nisipotawanya mbegu. Vyema basi, ingekupasa kuweka fedha yangu kwa kutoa riba, ili nirudipo uchukue ile iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni hiyo talanta, mkampe yule mwenye talanta 10. Kwa maana mwenye talanta 10.
Amen.
Amen.
Unaona rafiki yetu wa mwisho, this is our good friend. So usipotumia talanta yako, jambo la kwanza utaona ya kwamba mwenye alikupatia hiyo talanta ni mtu ambaye hana roho nzuri, hakutaka, hakupendi. Mimi mbona uniambie tu mimi nikae nisikilize? Wakati wengine wanahubiri, wakati wengine wanatumika, wakati wengine wanaimba. Alijua kwamba akili zako bado haziwezi songa pale, akakuweka mahali ambapo unastahili. Alijua huwezi fanya hii, akakuweka mahali ambapo anastahili. Lakini unasikia majibu ya huyu mtumishi, yeye anasema kwamba Bwana, nilijua kwamba wewe ni mtu mgumu. Wewe unaita Mungu mtu mgumu, mtumishi wako wa Mungu, kama ni bishop, kama ni pastor wako amekuweka kitengo kile, anayevuna mahali asipopanda na kukusanya mahali ambapo hujatawanya mbegu. Sasa unakuwa na kejeli because you have not put your talent in use. What is your result? Utaongezewa. There will be no increase for you because haujaweka talanta yako katika matumizi. Another thing for you, utanyang'anywa. Wanasema kwamba mnyang'anye hale pamoja na yako nao. Wewe ulipewa katoto kamoja ukakosa kutunza. Mtoto amekuwa na malnutrition, tumbo ndio ile imefura, haujampeleka shule, amekuwa mchafu. Wanasema huyo mtoto patia Joseph atamtunza. Wewe utaenda mahali ambapo Biblia imesema ataenda mahali gani?
Kwa maana kila mtu aliye na kitu atapewa zaidi na atakuwa navyo tele, lakini yule asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Nanyi mtupeni huyo mtumishi asiyefaa nje kwenye giza, mahali ambapo kutakuwa na kilio na kusaga meno.
Utatupwa kwenye giza, mahali ambapo sasa hutakuwa na ufahamu, hautakuwa na kuongezewa, kwa sababu hujatumika, hujatumia talanta yako vizuri.
Amen. Amen.
Utatupwa mahali pa kulia na kusaga meno. You will pay for what you did.
Amen.
Unachopanda ndicho unachovuna. Hallelujah.
Amen.
So lazima uweke talanta yako kwa matumizi. We have learned two keys, and because of time we will not go further.
Amen.
There are several keys nimekwambia, so mimi nitachukua hii kama part 1. When I get another chance to preach, I will also come back and teach you the others. Ya kwanza tumesema ni recognition, kutambua. Ya pili tumesema ya kwamba ni sheria ya kutumika. Lazima utumie talanta na lazima utambue ya kwamba kile ambacho unapata kinakuja kama mbegu. Kwa hivyo mbegu yako lazima uitumie. Ujue uweke mbegu ukijua kwamba kesho utataka kuvuna.
Amen.
There is no harvest where you have not planted.
Yes.
Huwezi vuna mahali ambapo Panda. Ukipanda panikwisha, utavuna panikwisha. Kama mtumishi wetu wa mwisho huyu, yeye hakutumia talanta yake, hakutumia mbegu ambayo alipewa apande, akazika mahali ambapo pastahili, amenyang'anywa, amebakia hivyo. Tusikuwe hivyo, tukuwe kama mtumishi wa kwanza. Let us get our results in 30 fold, 60 fold and 100 folds.
Amen.
Tukuwe watu ambao tutapokea matokeo yetu, tuta harvest. Our harvest lazima ikuwe nono.
Amen.
Haleluya. Sisi kama vijana tujue kwamba tukikuja kanisani tutarajia kupokea.
Amen.
Jambo ambalo tunapokea ni kuongezewa, kuzidishiwa. Haleluya.
Amen.
Tutarajia kuzidishiwa kila wakati na Mungu naye atazidi kusimama na sisi.
Amen.
Simama.